Jinsi tulivyoendelea na tafiti, mnamo mwaka 1969 ilionekana tuwe na chombo chetu ambacho kitasimamia tafiti hizi, ambayo ndio ilianzishwa Tanzania Petroleum Development Corporation TPDC. Na kwa mujibu wa sheria ilianzishwa kwa tamko tu la Rais, Establishment Order. Lakini tuliona matunda kwa kazi zake TPDC. Tuligundua gesi eneo la kwanza la Mnazi Bay mwaka 1973-74 ila Songo Songo, na baadaye tukagundua maeneo ya Mnazi Bay mwaka 1982. Na tulivyofika mwaka 80 tukasema hapana, sasa tuwe na sheria mahususi ambayo itatuelekeza mikataba iingiweje. Kwa hiyo tulikuwa na sheria ya petroli ya mwaka 1980 maarufu kama PEPA, kwa maana ya Petroleum Exploration and Production Act 1980. Na hii inasimamia upstream. Na tunaposema upstream kuna shughuli za aina mbili. Kuna exploration per se ambayo yenyewe inahusisha zile preliminary investigation. Sisi tuna wataalamu ambao akipita hapa akaona aina ya wadudu wanaotembea na miche pale, anasema hapa pana miamba tabaka, sedimentary basin ambayo ina mafuta. Tunaanzia hapo. Atakuja geologist ataokota yale mawe, ataenda kuyapima, yes, hii ndio miamba yenyewe. Tutaenda pale tutapiga mizinga au tutatetemesha ardhi. Siku hizi hatutumii tena ile ya mtambi, sio unalipua hivi. Siku hizi unapeleka tu mashine na tikisa, then kompyuta inanyonya ile echo, alafu mageophysicist wanakaa wana interpret, wataelewa kwamba kilomita 2 chini kuna umbwe. Sasa umbwe ni sehemu ambayo ipo tupu au haina kile kitu ambacho kipo surrounded. Sasa inaweza ikawa aidha kuna maji au kuna gesi au kuna mafuta. Huwezi kusema nimegundua mpaka utoboe. Na katika kutoboa huko au kudrill sasa ili uextract kilichopo, tumesha drill visima 96 kwa Tanzania. Kati ya hivyo visima 37 tumevidrill baharini, na katika hivyo 96 visima 44 tumepata gesi. Visima vilivyobaki ambavyo ni 52 vimetoka bila kitu. Kisima kimoja kwa nchi kavu kinatugharimu takriban dola milioni 20 kukichimba, wakati upande wa bahari ni dola milioni 80 mpaka milioni 120. Na kuna wakati tulichimba kisima kimoja kwa dola milioni 175 na Petrobras, na tukakuta dry, na ile ilipelekea Petrobras kutokuwa na imani na Brazil, haikuiamini tena na iliishia. Kwa hiyo you can imagine unatumia dola milioni 20 alafu unachimba unakuta dry, alafu Tandahimba kuna watu wanakufa kwa sababu zahanati haina vifaa. Kwa hiyo tukaona kama nchi ni bora tuende kwenye hii mikataba ambayo inamuhusisha mwekezaji kuwekeza, alafu baadaye tutakuja tuangalie namna ya kugawana. Sasa tumegundua gesi, bado hatujagundua mafuta, na kiasi cha gesi ambacho tumekigundua ni futi za ujazo zipatazo trilioni 57.54. Kati ya hizo kuna futi za ujazo trilioni 10.17 ambazo tumezigundua upande wa nchi kavu, na kuna futi za ujazo zipatazo 47 point something ambazo tumezigundua baharini. Hizi za nchi kavu sasa hivi tunazitumia kutoka maeneo mawili ambayo ni Songo Songo na Mnazi Bay, na kiasi kikubwa cha gesi hii inatumika kwenye kufua umeme. Tunapozungumza sasa, kiasi cha 70% ya umeme ambao unakuwa supplied Tanzania unatokana na natural gas. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo gesi yetu ina manufaa. Haya ninayoongea ni ya downstream, wasimamizi wenzetu ambao ni EWURA wanayasimamia, lakini Wanaohusika moja kwa moja na biashara hiyo ni TPDC, kwa hiyo sitaenda sana huko. Sisi baada ya kuweka mkataba wa mwaka kwa maana ya act, sheria ya mwaka 1980, tukaamua sasa kwamba shughuli hizi tutazifanya kupitia PSA, kwa maana ya Production Sharing Agreement. Lakini PSA hizi huwa zinabadilika kulingana na wakati na hali ya uchumi duniani ilivyo. Kwa hiyo kabla hatujaingia mikataba na wenzetu, huwa tunakuwa na namna ambavyo tunawa engage. Tuna njia kuu mbili. Tunaweza tukatafuta makampuni ya kuja kuwekeza kwa direct negotiation, au huwa tunaenda tunanadi vitalu, hasa maeneo ambayo yako wazi, kwa kuwa mara nyingi data ambazo ni taarifa za awali huwa tunakuwa sisi wenyewe tumeshazipata na tumezi store kama PURA. Ndio maana dadangu pale Rahma alisema kati ya shughuli zake yeye ni mtunza data za hidrokaboni. Sasa hizi huwa tunaenda tunanadi na watu wanakuja wanaziangalia, anaangalia eneo gani ambalo atakuwa attracted, anatoa ofa yake. Lakini sasa mwongozo wetu kwenye kila mazungumzo naye huwa tunakuwa na mkataba kifani, yani model PSA, ambayo huwa sasa tunaitengeneza na kuireview mara kwa mara kulingana na hali halisi ya soko. Tumefanya revision ya model PSA kwa sasa karibu mara tano, na hii duru mara nne, na hii duru tunaenda ni mara tano. Tulikuwa na model PSA ya mwaka 89, tukawa na model PSA ambayo haikutumika sana, lakini tukaja na model MPSA au PSA ya mwaka 95. Hii ilituletea kidogo manufaa, ambapo tuliengage na kampuni ya Pan Africa na tukaanza biashara. Tukawa na Moren Prom nayo ilikuja huko, lakini tukawa na model PSA ya 2004, tukaja 2008, ambazo hii 2004 2008 ndio zilipelekea ugunduzi mkubwa wa gesi upande wa Bahari Kuu. Halafu tukawa na model PSA ya mwaka 2013. Ya mwaka 2013 haikuleta kampuni yoyote. Tulikuwa na Total ambao walionyesha interest upande wa Ziwa Tanganyika, lakini nao tulienda tukashindwana. Na kitu kikubwa ilikuwa 2010 mpaka 2012, kama nilivyosema, tuligundua gesi kubwa sana, nyingi sana, ambayo sasa hivi ndio tuko kwenye mazungumzo ya kuipeleka nje katika hali ya kimiminika. Ikatupa ego, ikatupa umwamba kwamba sasa we are going to do it. Ndugu zangu, niwaambie kati ya vitu ambavyo tumevifanya ni kuhakikisha TPDC anaenda kuchukua kitalu cha Eyasi Wembere ambacho kinagusa Manyara, Singida na part of Tabora na Shinyanga, kwa sababu eneo lile limepita Rift Valley ambayo wenzetu kwa upande wa Uganda ndio maeneo waliogundua mafuta, na Kenya Lake Turkana ndiko walikogundua mafuta, yani kwenye bonde la Ufa. Bonde la Ufa hili limekuja kukutana pale likapita upande wetu wa magharibi kwenye Lake Tanganyika. Na hivi vitalu vyote tutahakikisha kwamba TPDC ndio anafanya tafiti na ameshaanza upande wa Eyasi Wembere. Tunaamini kama kuna mafuta basi ni bora TPDC ndio awe mgunduzi wa mafuta badala ya kumpa Total, badala ya kumpa Shell ambaye baadaye tena itabidi tugawane, si bora awe mtu wetu. Kwa hiyo hiyo ndio move yetu. Na sio hilo tu, TPDC tumepa vitalu vingine vitano. Tuna kitalu kimoja kinaitwa West Songosongo. Ni kitalu ambacho ni prominent kwa sababu gesi ilishagundulika upande wa Songosongo main, kwa tunaamini kule gesi iko given. Tuna kitalu kinaitwa Mnazi Bay North. Hichi kitalu mwanzoni kulikuwa na kampuni inaitwa Hydrotrans, lakini nayo tunaamini atapata kwa sababu tayari kulikuwa na traces za gas. Tuna kitalu cha 41B na 41C. Hivi vyote viko kusini upande wa Bahari Kuu, mpakani kabisa na Mozambiki, ambako wana vitalu kama 5A na 5B ambavyo vimegundua gesi nyingi. Mozambiki wana gesi nyingi sana, na sasa hivi wanaenda kuiendeleza kupitia mitambo ya LNG ipatayo mitatu. Sasa tunaamini na tulichokifanya kwa gesi ambazo ziko mpakani ya Piga hatua ya kuishauri serikali na kukutana na wenzetu ili tuingie nao mikataba tunaita unitization. Gesi haina mpaka, iko chini ya ardhi. Kwa hiyo wewe ndo unajua mpaka wako ni upi. Kwa hiyo mwenzako akigundua upande wa huu, kwa kuwa umbwi au reservoir ime cross border, anaweza akanyonya huku mpaka kiasi ambacho wewe unacho. Kwa hiyo kisheria kabisa huwa tunaingia mikataba ya unitization. Tunapima umbwi au ombwi, sijui inaitwa reservoir, kama ni ujazo wa mapipa 100 tunaangalia ile size. Unaweza kukuta mapipa 30 yako upande wao, 70 yako kwetu. Lakini akitoboa kule, jinsi anavyonyonya yanafanya nini? Yanaenda. Kwa hiyo pale pale tunakubaliana, bwana, kisayansi wewe una mapipa 30, mimi na mapipa 70. Nyonya, ikifika la 29 tunafunga valve. Na mimi nifanye nini? Au nyonya, lakini ikifika la 30 haya mengine ni yangu, kwa hiyo utaninyonyea nitakulipa fee. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni unitization agreements ambazo ndio tunaingia. Lakini pamoja na hayo, upande wa namna gani sasa tunaenda kufanya kwa engage more investors, PURA sasa iko kwenye hatua za mwisho za kuandaa MPSA kwa maana ya mkataba kifani ambao utatupelekea sasa kufanya bidding round ya 5. Na niseme tu mbele yenu kwamba hatua zote tushazimaliza na tayari tunayo modo ambayo ipo kwenye ngazi mbalimbali za uidhinishwaji, lakini tuna changamoto ndogo tu. Sheria ya mwaka 2015 haikuwahi kuwa tested. Kwa hiyo practicability yake ni hii ambayo sasa sisi tumeikuta, na kuna vitu kama ilivyo kawaida ya sheria ambavyo tunaona kwa jinsi dunia inavyokwenda sasa hatuwezi kuendana navyo na tukaweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo kati ya vitu vingine ambavyo sisi tunaishauri serikali ni kuboresha sheria yetu. Kwa hiyo tuna maboresho ambayo sasa hivi yanafanyiwa kazi kwenye ngazi ya ofisi ya Attorney General na wizara, na ikiwezekana yataenda bungeni kwa ajili ya kufanya amendment. Hii itatupelekea sasa na sisi kumove kama dunia inavyomove.